Kubwa la nne fi tarki salati, ni katika kuacha kuswali. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema, fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya hao kundi litakwenda kinyume. Adaa'u sala, wataacha kuswali. Wattaba'u shahawati, na watafuatilia starehe. Fasawfa yalqauna ghayya, ni hakika wataikuta adhabu. Narudia, fakhalafa min ba'dihim khalfun, kundi litakwenda kinyume baada ya hao, kwa maana baada ya Mtume na sahaba zake, tendo la kuacha kuswali lilikuwa si aghlabu kwa Waislamu, lakini baada ya hao kuna kundi litakwenda kinyume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kinyume chenyewe ni adau swala, wataacha kuswali. Wattabau shahawat, watafuatilia starehe. Fasawfa yalqauna ghayya, ni hakika wataikuta adhabu. Saufa, hakika, sio ile huenda, hakuna huenda, ni hakika wataikuta adhabu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Sayyidina Ibn Abbas amesema, laisa maana adauha tarakuha bilkulliya, haikuwa maana hiyo adauha, wameacha swala, sio maana yake tarakuha bilkulliya, sio kwamba wameacha swala yote, walakin akharuha an awqatiha, lakini wamechelewesha swala wakatoa kwenye nyakati zake. Kule kutoa kwenye wakati wake ndio adauha, wameacha swala. Swala ya dhuhuri wewe unaenda kuiswali alasiri, swala ya alasiri unaenda kuiswali magharibi, swala ya magharibi unaiswali isha. Na hii ndio mara nyingi watu, swala ya magharibi muda wake ni mfupi sana, basi watu wengi utawaona wanaswali swala ya magharibi, lakini muda wa magharibi umeshaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema hawa ndio wenye kuacha kuswali hao,
Ala,
adauha wattabau shahawat, na wanafuatilia starehe. Saa 11 pale ndo mpira unaanza mpaka saa 12, mpaka utoke kibanda umiza ufike msikitini, unakuta magharibi imekwisha.
saa 10 unaanza saa 10.
Saa 10 ndio watu wanaingia uwanjani.
Watu uwanjani wanaingia saa 8, wengine asubuhi.
Allahu akbar!
Jana nakosa dhuhuri na alasiri na magharibi, alafu wanaenda kupiga tarawih.
Swala ya dhuhuri, alasiri ni magharibi. Hawa ndio wanaozungumzwa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Waqala Sa'id ibn al-Musayyab imamu tabi'ina, amesema Al-Habib Sa'id ibn al-Musayyab, huyu bwana ni imamu tabi'ina, ndio imamu wa matabi'i katika masahaba, wanafunzi wakubwa wa masahaba, mmoja ni huyu Sa'id ibn al-Musayyab. Yeye si sahaba ila ni tabi'i sahaba. Amesemaje? Huwa an la yusalli dhuhra, kwamba huko kuacha kuswali ni mtu hajaiswali swala ya adhuhuri hatta yaatiya al-asr, mpaka ikaja alasiri, adhuhuri hajaswali. Wala yusalli al-asra ila al-maghrib, wala haiswali swala ya alasiri mpaka inaingia magharibi. Wala yusalli al-maghriba ila al-isha, wala hasali sala ya maghrib mpaka inaingia isha.
Wala yusalli al-ishaa ila alfajri, wala hasali sala ya al-isha mpaka inaingia alfajiri. Wala yusalli alfajra ila tului shamsi, na wala alfajiri yenyewe haswali mpaka jua kuchomoza. Mtu huyu anasema faman mata wa huwa musirrun ala hadhihi alhala, na mtu ambaye amekufa na hali ya kuwa hali yake ndiyo hii, walam yatub, na wala hajapata nafasi ya kutubu, waadahu Allahu bihi ghayya, Mwenyezi Mungu ameshamwahidi adhabu. Wa huwa wadin fi jahannam, na hiyo ghayu ni jangwa zima liko motoni, jangwa zima linaitwa ghayu. Hiyo ndio sehemu anayekwenda kukaa mtu anayechelewesha swala. Swala ikifika muda wake itekeleze ndani ya muda wake. Wa huwa wadin fi jahannam, nalo ni jangwa zima la jahannam. Baidu qa'ruhu khabithun ta'muhu, kina chake ni cha mbali mno kwenda chini huko, lakini pia chakula chake ni kibaya sana. Chakula cha hawa watakaoingia ndani ya sehemu hiyo ya ghayun wadun fi jahannam, chakula cha watu hao ni khabithun ta'muhu, chakula chake ni kibaya sana, sio vyakula vizuri kama vile unavyopewa watu wa peponi. Lakini hata duniani ukipelekwa magereza, japo si jahannam, lakini chakula chake unaonaje? Si kizuri. Utapewa ugali na maharage sawa, lakini sio kwa mtindo ule. Mtindo wake ule tofauti kabisa. Hata ukipikwa na maji ya baridi, wewe ukaambiwa kula kama utaki, shauri yako, itabidi ufanye hivyo, kwa sababu mahala ulipofika sio pastarehe. Lakini sikwambii ndani ya wadi ya Jahannam, huko ndio kuna mabadiliko makubwa mno. Waqala Allahu ta'ala fi ayatin ukhra, Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema kwenye aya nyingine, fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, basi adhabu kali itawapata wenye kusali, adhabu kali itawapata wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao ndani ya sala zao wanazichelewesha. Sahuna, wanazisahau. Kusahau huku kwa maana ya kuzichelewesha. Adhuhuri mtu anaenda kuiswali saa 11, sala ya alasiri anaiswali magharibi. Mtu huyu kusali anasali, lakini sala yake hii wailun, inampatia jangwa zima la moto. Ni kwa sababu ya kuitoa swala kwenye wakati wake ukaiswali muda mwingine. Alladhina hum yuraun, wale ambao wao kazi yao ni kuwaonesha watu wakiswali. Kwa maana gani? Unajua hii imekuja hapa, imekuja kwa maana muda ulioambiwa uswali ni muda huu, lakini wewe hukwenda kuswali kwenye muda huo uliotajwa wa dhuhuri au ni magharibi. Ungeenda kwenye muda huo, ilikuwa wewe onesho lako unamuonesha Mungu kwamba Mungu, ndani ya wakati nimekuja kufanya hili ulilotaka nifanye. Lakini ukienda kwenye muda mwingine ambao Mungu hakuupanga, maana yake umeenda kuwaonesha watu ambao hawajakupangia kwamba uje muda huo. Hata Mungu naye hajakupangia uje kwenye muda huo, ndio umeenda kuwaonesha kwamba na mimi nimo katika wale kuswali, japo sijasali saa 7, lakini nimekuja kuswali saa 11. Ay ghafiluna anha, ni wenye kuzighafilika swala hizo. Mutahawinuna biha, ni wenye kuzipuuzia. Waqala Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje Sa'd? Sa'altu Rasulallah, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anil ladhina hum an salatihim sahun. Hii anataka kujua tafsiri ya aya hii. Saad bin Abi Waqas anamuuliza Bwana Mtume kuhusiana na tafsiri ya aya hii, alladhina hum an salatihim sahun, nini tafsiri yake? Nini maana yake? Qala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo akbarul mufassirin katika watafsiri wa Qur'ani wote unaowajua, mabingwa wa tafsiri, mkubwa wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ametafsiri huwa taakhirul wakti, huko ni kuchelewesha wakati, kuchelewesha wakati. Ai taakhiru sala an waktiha, ni kule kuichelewesha swala mtu akaitoa kwenye muda wake. Samahum musallin, amewaita kuwa wao ni wenye kuswali. Lakinnahum lima tahawanu biha, lakini wao kwa vile wamepuuzia swala hizo, wa akharuha an waktiha, na wakazichelewesha mpaka wakazitoa ndani ya muda wake. Waadahum biwailin, waadahum biwailin, Mwenyezi Mungu amewaahidi jangwa la moto. Wa huwa shiddatul adhabi, na hiyo ndio sehemu ngumu ya adhabu. Waqila, na ikasemekana kwamba hiyo wailun huwa wadin fi jahannam, hilo ni jangwa limo ndani ya jahannam. Lau suyirati fihi jibalu dunya, lau kama milima yote hii ya duniani iingizwe ndani ya hilo jangwa la wailun, ladhabat min shiddati harrihi, milima yote ingeyayuka kutokana na ukubwa wa joto la hiyo wadi. Wa huwa maskanu man yatahawanu bisala, na hayo ndio maskani ya mtu anayepuuzia swala. Maskani yake, makazi yake ndio hapo. Ikiwa jabali kama mlima Meru, kama mlima Kilimanjaro na milima mingine, kama ikiwekwa huko inayayuka, wewe ni nini? Si kama njiti ya kibiriti tu,
Lakini ndio umetayarishiwa.
ni lazima kae hapo. Naam, wa huwa maskanu man yatahawanu bisala, na hayo ni makazi ya mtu ambaye anayepuuzia swala. Wa yuakhiruha an waktiha, na anachelewesha swala akaitoa kwenye muda wake. Illa an yatuba ila Allah, isipokuwa atakapotubu kwa Mwenyezi Mungu. Kutubu maana yake ni kuacha lile kosa ulilokuwa unaishi nalo, liache. Ukiliacha ndo mwanzo wa toba. Tena hapo usikitike, kwa nini nilifanya hivi? Ujute, kwa nini nilikosea kiasi hiki? Alafu mwambie Mungu, ya Rabbi, nakuomba msamaha, nisamehe. Wayandam ala ma farrata, kisha na ajute juu ya kiasi hicho alichovuka mipaka. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi zaidi wa toba yake mtu huyo. Waqala Allahu ta'ala fi ayatin ukhra, Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema kwenye aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Ni Suratul Munafiquna hiyo aya 9. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tulhikum amwalukum, mali zenu zisiwapumbaze. Mali, unajua watu wengi wanapumbazika na mali zao, na usije ukahisi kwamba mali mpaka iwe nyingi. Hapana, hicho hicho ulichokuwa nacho ndio mali yako. Inawezekana umefua tu viatu vyako umevianika hapo, nasema asiende kuswali, kienda kuswali jamaa wataniibia viatu vyangu, siendi. Ni mali yako inakupumbaza.
Tena kidogo tu. Je, ungepata nyingi ungeonekana hata hii dunia hii ungekosekana. Kwa hivyo la tulhikum amwalukum, mali zenu zisiwapumbaze. Mtu mwingine anaacha kwenda katika ibada ni kwa sababu tu ya gari yake, ni kwa sababu tu ya shamba lake, ni kwa sababu tu ya vitu vyake, anaacha kwenda Ijumaa, anaacha kwenda hivi kwa sababu ya vitu. Wala auladukum, wala msipumbazike na watoto wenu wasiwapumbaze. Mtoto wako unampenda sana, tena sana kupita kiasi, lakini mtoto yule anaweza kawa ni mtihani kwako, inaweza kawa ni kipimo kibaya kabisa cha imani yako kuhusu Mungu. Unampenda sana huyu mtoto kuliko Mungu, unampenda sana mtoto huyu kuliko Mtume. Hapo ndio kipimo unapimwa mzee. Unapimaje? Ni kwamba mtoto hataki kuswali, lakini wewe ndio unayeswali. Unaona kwamba nikimwamsha huyu mtoto atakasirika, na mimi sipendi akasirike mtoto wangu. Tayari hii ni mali, mtoto huyu kakupumbaza, umepumbazika mpaka unaona kuvunjwa swala kwako wewe ni sawa. Mwenyezi Mungu anasema wala auladukum, msipumbazike na mali zenu na watoto wenu, an dhikrillahi, mkaacha dhikri ya Mwenyezi Mungu. Dhikri hii inayokusudiwa hapa ni nini? Swala. Waman yafal dhalik, na yule ambaye atafanya hivyo. Kwa maana gani? Kwa maana eti amepumbazika akaacha swala, akaacha jamaa, lakini eti kwa sababu ya mtoto au kwa sababu ya mali. Faulaika humul khasirun, hakika hao ndio waliopata hasara. Ikiwa Mungu anaitangaza hasara kwa matendo haya, tangazo la Mungu ni kubwa kuliko tangazo la yeyote yule. Sasa Mungu keshatangaza hasara tayari, ni nani atakuja kubadilisha isiwe hasara? Hii unaikuta ni hasara mpaka siku ya Kiyama. Qala almufassirun, wenye kutafsiri Qur'ani wamesema, almuradu bidhikri llahi ta'ala, kusudio la kutajwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Ta'ala kwenye aya hii iliyokuja hapa, yani fi hadhihi alaya ni as-salawatul khams, ni swala tano. Hii ndio iliyokusudiwa. Famanishtaghala anha, mtu ambaye amejishughulisha akaacha kuswali, bimalihi, kwa sababu ya mali yake, min bai'ihi wa shiraihi wa maishatihi wa wadhi'atihi, wa nini hapo, wa dayyat wa maishatihi, alafu mbele yake
Wadhia.
wadhi'atihi
ووضيعته.
wa umbile wa wadhi'atihi wa auladihi ani sala. Ni mtu amejishughulisha akaacha kuswali ni kwa sababu ya mali yake ndio imempumbaza. Min bai'ihi, kutokana na uuzaji wake, anauza na kununua, yuko kwenye biashara, hiki bei fulani, hiki bei fulani, hiki bei fulani, na wakati ule kasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndio watu wanakuja hivi. Kama vile bwana alinizungumzia habari ya bajaji, wakati wa swala magharibi, bajaji ndio iko kazi kweli kweli, watu wanarudi kutoka kazini.
Ndio, yaani ndio moto
Ukiufeli muda huo, ina maana kazi umelaza.
umekosa kabisa
Sasa hapo swala ya magharibi, ahlu bajaji pale wanapata shida kweli kweli.
sana.
Sadi akija kuswali hapa, yani kama kunguru, chap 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 chap, huyo
Allahu Akbar.
ni hatari.
Jihadi,
Kuna mwingine ndo haji kabisa
jihadi, yaani bajaji, bodaboda, sijui wote hao.
mpaka isha, tena isha yenyewe saa 4 saa 5.
Mm.
Sasa ni kwa ajili ya bai'ihi wa shiraihi wa maishatihi, na anapumbazika ni kwa ajili tu ya kujenga maisha yake, Wa wadi'atihi, na kwa sababu ya heshima yake. Mwingine anajenga heshima kwamba hapa niko kwenye kikao, hapa yuko mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sijui kuna nani, kuna nani, mapolisi, majeshi wote wako pale, na mimi ndo nimealikwa pale kama shehe wa mji huu. Sasa hapa naenda kuswali hapa, natokaje hapa? Anachunga heshima. Hili jambo ni tatizo. Umeshughulishwa na cheo, umeshughulishwa na umaarufu, umeshughulishwa na sifa. Leo unaacha kile ambacho Mungu kakizungumza tena kwa makali kabisa, alafu wewe unaonekana kama ndio dira ya kuwaongoza wengine, alafu wewe ndio umefeli.
Shekhe, kitu ambacho nimekiona mambo ya kisiasa kuanzia saa 5:30 kwenda, yani ile saa 7 ndio mkuu wa kitaifa ndio anasimama kuzungumza.
Anakuja, hutaki kutoka.
Mtihani, mtihani.
Naam, an waktiha wa auladihi ani sala fi waktiha. Mtu amepumbazwa sana hapa na watoto wake, akaacha kuswali ndani ya wakati wake. Kana min alkhasirin, amekuwa mtu huyu ni miongoni mwa waliopata hasara. Wa hakadha qala an-nabiyu, vile vile Bwana Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu, jambo la kwanza mja atakalohesabiwa nalo miongoni mwa amali yake siku ya Kiyama, jambo la kwanza ni salatuhu, swala yake. Fa in saluhat, ile swala pindi kama itakuwa ni nzuri, qad aflaha wa anjaha, mtu huyu atakuwa amefaulu na amenusurika. Wa in naqsat, na ikiwa swala ina mapungufu, imepungua pungua, faqad khaba wa khasira, ni hakika mtu huyu ameondoka patupu na amepata hasara. Swala hapa kwenye swala na shahada, nguzo mbili hizi, shahada ndio inatangulia. Ukishathibitisha kwamba wewe ni muumini, wewe ni Muislamu sawa sawa, kinachofuata mbele yake ni kuswali. Sasa usiposwali, maana yake zaka haikai juu, haikai juu ya nini? Juu ya shahada. Zaka haikai, hija haikai juu ya shahada, funga ya Ramadhani haikai juu ya shahada, bana, na zaka haikai, ila kinachotangulia ni shahada, kinachofuata swala ndio inakaa juu, afu hivyo vingine vitakuja juu yake. Sasa wewe umetengua kile kimoja, umekitoa cha kuswali, hivi vingine ukivitafuta kuvileta uje viweke hapa juu ya shahada havikai. Ndio maana yake Mungu havitaki. Kama huswali swala tano, ukitoa zaka Mungu hana shida na zaka yako. Ukifunga Mungu hana shida na funga yako. Ukihiji Mungu hana shida na hija yako. Tena itakuwa kiroja kweli kweli, unaenda hija afu huswali mpaka msikiti wa Maka unaingia pale afu huswali. Ajabu Allah. Lakini yanatokea, yanatokea sana.
Ni hela sasa hiyo. Hiyo ni hela imejaa.
Kashughulishwa na hela.
Hiyo ni hela imejaa sana kwenda kuhiji. Ukitoka kuhiji hamna tena swala.
Amna. Ya salam, salimna wal muslimin.
Amin.
Waqala Allahu ta'ala mukhbiran an ahli aljahim, na Mwenyezi Mungu Ta'ala amezungumza kuhusiana na watu wa motoni, akasema hivi: ma salakakum fi saqara, kitu gani kilichowaingiza nyie motoni? Hiyo saqara ni sehemu ya moto inaitwa saqara. Hiyo jahanamu hiyo, kuna sehemu panaitwa saqara. Sasa Mungu anawauliza wale watu waliofika sehemu hiyo, ma salakakum fi saqara, kitu gani kiliwafanya nyie mfike saqara? Qalu, wale watu watajibu kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu, lam naku minal musallina, sisi hatukuwa ni watu wenye kuswali.
Lam naku minal musallina, sisi tulikuwa si wenye kuswali. Walam naku nut'imu almiskina, wala tulikuwa sisi maskini hatuwapi chakula. Wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin. Hayo maneno hayapo hapo, lakini hayo maneno nayosema sasa hivi hapo hayapo eh? Yapo eh? Ala, sasa kumbe nimepatia huko hamna.
Huko hamna.
Naam, Mwenyezi Mungu Subhana anazungumza na watu hawa wa motoni akiwauliza, lakini masala yenyewe yanayowauliza ya kuwafanya ni tahakumi hii, kama vile anawachezea akili. Kwa maana gani? Kuna makosa walishayafanya na Mungu kesha hukumu kwa wao waingie ndani ya moto, na wameshaingia tayari. Sasa ndo anaenda kuwauliza, ehe, kilichowaingiza hapa nini? Majawabu lazima watoe. Ah, mzee, sisi tuligoma kuswali. Ehe, halafu tuligoma pia, maskini tulikuwa tuwapi chakula. Halafu na sisi tulikuwa tukizama kwenye mazungumzo ya watu ya batili batili, anaweza tukiingia huko. We, mambo ya Chadema yanakuhusu nini? Mambo ya CCM yanakuhusu nini? Wewe Muislamu, wewe mwenye imani yako. Watu wanapita kwa yena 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 yena, na wewe umo tena umefunga kibwebwe kabisa darweshi. Allahu akbar! Mpaka muda wa kuswali unapita, wewe uko kwenye yena tu. Hapa ndio swali hili litakuja, kitu gani kilikuleta huku kwenye sakara? We mwenyewe utajibu, lam nakum minal musallina, tulikuwa tatu swali. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Bado haijaisha huko. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya Kiyama, tukisema kwamba kiyama hakuna. Na watu wengi wako wanaosema maneno kama hayo, sema kiyama kiyama, hamna kiyama bwana. Wewe ushawahi kusikia waliokwenda huko wamerudi huko wakaleta habari ya kiyama? Haya maneno unayaongea sasa hivi kwa vile umeshiba neema ya Mwenyezi Mungu, alafu una afya ile aliyokupa Mungu, ndio hiyo unaringa nayo, alafu una pesa, neema ya pesa ile ambayo Mungu kakupa. Unajua kabisa kwamba kesho nitakunywa chai na mchana nitakula na jioni nitakula, pesa iko mfukoni. Hii ndio inayokutia ghuri, unadanganyika kama vile dunia hii yote yako, kumbe wewe ni katika sehemu tu ya dunia. Sasa kwenda kuulizwa maswali kama haya, alafu na majibu ukathibitisha mwenyewe kwamba tulikuwa tuswali, tulikuwa tuwapi chakula maskini, tulikuwa hivi, tunakadhibisha na hivyo, unathibitisha. Ina maana kwa kuthibitisha huku utasamehewa. Hivi ukithibitisha kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa, utaachwa. Maha, kumbe umekubali ndio ilikuwa hivyo. Piga nyundo mzee. Hapo ni kazi. Waqala an-nabiyyu
Sallallahu alaihi wasallam.
hata atana al-yaqini, mpaka kifo kikatujia. Hata atana al-yaqinu, mpaka kifo kikatujia. Alafu mbele yake fama tanfa'uhum shafaatu shafi'ina, na wala hayatawafaa wao maombi ya wenye kuombea. Kuna watu watapewa ruhusa ya kuombea siku hiyo huko, lakini maombi hayo wao hayatawafaa, yatawafaa watu wengine. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume amesema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, kitenganishi kilichokuweko baina yetu sisi na hao aswala ni swala. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum, kitenganishi ambacho kiko kati yetu sisi na wale wasiokuwa Waislamu ni nini? Ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, Mtu ambaye amekufuru, mtu ambaye ameacha kusali, huyo amekufuru. Faman hii man ni amu, na kama ni amu basi inaenea kwa mzee, kwa kijana, kwa mtoto, kwa mwanamke, kwa mwanaume, yoyote atakayeacha kuswali, hiki kitu hiki ni hatari. Nikisema kwa mtoto, maana yake wewe baba unatakiwa umuhimize yule mtoto na kumzoesha zoesha kule kuswali. Hili ni jukumu lako. Usipolifanya jukumu hili, tayari na wewe unaingia humu ndani ya makosa ya kutokuhimiza watu wako jambo hili. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, baina ar-rajuli wa baina al-kufri, mtu na baina ya ukafiri, kwamba huku kuna mtu na huku kuna ukafiri, katikati hapa kuna nini?
Sallallahu
Kuna tarku sala, kuacha kuswali. Kwa maana ukiacha tu kuswali tayari ile baina umeiondoa, umekuwa wewe ndio kafiri mwenyewe. Kinachokuzuia usiingie kwenye ukafiri ni kuswali. Ukiacha kuswali tu umeingia kwenye ukafiri. Allahu akbar. Hadithani sahihani. Sheikh anatia saini kabisa hizi hadithi mbili ni hadithi sahihi. Maki watu wa siku hizi wamezoea kusema hadithi hiyo dhaifu, hadithi hiyo sijui maudhui, hadithi hiyo hivi, wanazitia kasoro zile hadithi. Ni sawa, milango hiyo kwenye ilmu ipo kweli, lakini shekhe huyu hapa anasema hadithi hizi hapa ziko mlango wa nini? Sahihi hadithi hizi. Wa fi sahihi al-Bukhari, ndani ya kitabu cha Sahihu al-Bukhari kuna hadithi inayosema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala, Bwana Mtume amesema, man taraka salata al-asri, mtu ambaye ameacha kusali sala ya alasiri, habita amaluhu, ibada yake imeporomoka yote.
sallallahu Allah
Hata kama uliswali asubuhi, uliswali adhuhuri, lakini alasiri ikakuacha au wewe ndio umeiacha, basi habita amaluhu, ibada yake yote imeporomoka. Hii hapa imetajwa sala ya alasiri. Unajua sababu gani ikatajwa alasiri, haikutajwa dhuhuri, haikutajwa magharibi, haikutajwa isha? Ni kwa sababu wakati wa alasiri ndo kuna mapishano ya malaika, wanapeana zamu. Hawa wanakwenda shifti yao ya mchana kutwa wamemaliza, wanakuja wale wa shifti ya jioni. Sasa wakipishana, wanaondoka na habari kwamba walioswali ndio hawa, we umo.
Allah
Habita amaluhu, amali yake mtu imeporomoka.
Allah
Taarifa zinapelekwa huko zinakopelekwa, za kwako hazipo. Umeumia tena, umeumia kweli kweli, siku nzima inaonekana we hujaabudu kwa kuacha kitu kimoja tu. Tumalizie hadithi moja hii. Wa fi sunani anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume amesema ndani ya kitabu cha hadithi huko, man taraka salata mutaamida, mtu ambaye ameacha swala kwa makusudi, sio kwa kusahau.
sallallahu alaihi
Ni mtu anatoka hapa anakwenda Singida, anapanda basi hapa saa 4 adhuhuri inamkutia njiani, lakini mtu huyu anakumbuka kabisa kwamba adhuhuri ni tayari, lakini haswali. Ukiuliza nini sasa, niko kwenye basi. Kwani kuwa kwenye basi ndio ulikatazwa usiswali? Ah, hii nguo yangu hii haina uzu. Kwa nini ulivaa nguo haina uzu? Kwa nini? Ah, nilipokwenda pale kujisaidia, basi kidogo nguo hii ikawa imeingia habari. Aha. Haya, tayamamu pia naye haipo, kwa maana utasema naudhu pia sina. Basi tayamamu hapo hapo ulipo kwenye kiti hicho hicho ulichokalia, piga hivi paka uso, piga hivi na mikono yako, umaliza swali hapo hapo. Tena Mungu kakupunguzia, badala ya kuswali 4 swali 2.
Unaona Mungu anakupenda hapo, anakuhurumia. Swali mbili tu. Lakini ukiacha maana yake umeacha makusudi. Sasa sikiliza, bomu linakuja la kuacha makusudi. Bari'at minhu dhimmatullahi, imekaa mbali kabisa rehma ya Mwenyezi Mungu na mtu huyo. Hiyo dhimmatullahi, rehma ya Mwenyezi Mungu iko mbali na mtu huyo kwa kuacha swala ya makusudi. Katika ibada ambazo zimesemwa kwa makemeo makali, hii swala hii makemeo yake ni magumu sana, alafu ikafanywa kuwa ni nyepesi sana, kwa maana ya kwamba ikiwa we ni mgonjwa basi swali hivyo hivyo na hali ya ugonjwa wako. Kama huwezi kusimama kaa, lakini swala iwepo. Umeshindwa kukaa pia naye jilaze, lakini swala iwepo. Kule katika kujilaza kule, labda inawezekana ubavu huu wa kulia siwezi, lalia huu wa kushoto pia naye siwezi, basi lalia mgongo wako hivyo, ulalie mgongo swali. Pia naye siwezi, naweza kulalia tumbo. Haya, lalia tumbo, inua kichwa kule unakotizama ndio kibla yako, swali. Na ikiwa haiwezekani njia zote hizi, ina maana kwamba hata fahamu sasa huna. Ikiwa fahamu huna, Mwenyezi Mungu hana ugomvi na wewe, wala swala hii hutadaiwa. Lakini ikiwa fahamu bado ipo, alafu tena unajua kabisa kwamba muda kusali sasa tayari, lakini sasa ngoja watu wanakuja kunitizama, ngoja waje wanitizame kwanza, mpaka wakiondoka ndio nitaswali. Watu watakuja, pole bwana, pole bwana, huyu kaleta chungwa, huyu kaleta hivi, mwingine analeta maneno tu, wao wanaondoka, muda wa kusali umepita. Wewe una matatizo mawili, kwanza moja unaumwa, alafu la pili una dhambi. Sasa inawezekana ukafa na dhambi hii, wallahi umeenda pabaya. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Amen.
Tufikie hapa leo insha Allah taala, kesho tutakuja kuendelea. Allahumma ghanina bil ilmi wa zayyina bil ilmi wa jamilna bil afya wa akrimna bitaqwa.
Amin. Amin.
Sallallahu.